Oi, oi, oi. Yes, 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 wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment FABIDIGO TV. Hii ni habari ambayo tunayo sisi Simba Sport Club kwamba Simba Sport Club amekuwa ni Simba baada ya Mo Dewji kuamua kuleta silaha zile zilizonunuliwa lakini zikanunuliwa kwa makali ya pesa akazirudisha tena kama Luiz Miquissone. Luiz Miquissone ni mchezaji ambaye ameongelewa sana Simba na ameamua kurudi Simba ili aweze kufanya makali. Ni hatua nyingine tena ya Luiz Miquissone kurudi Simba, ambapo Simba Sport Club sasa hivi wanasema hatua ya Luiz Miquissone kurudi Simba ni kwamba anajiandaa kuja katika mazoezi ya Simba Sport Club. Ni Simba Sport Club inaunguruma pale ambapo Luiz Miquissone ameatendi na kurudi Simba Sport Club kwa ajili ya awamu nyingine tena ya kuchezea mkataba mwingine na Simba Sport Club. Ni mshahara mkubwa atakayekuwa anachukua Luiz Miquissone kulingana na huko walikomtoa, alikuwa na mshahara mkubwa, lakini tetesi ni kwamba Luiz Miquissone anatoka kwao Msumbiji ili aweze kuja Tanzania ili aweze kuanza kujiandaa na programu nyingine ya Premier League ile ambayo inaitwa Champion Super League, ambayo sasa inakuwa na timu zile ambazo ni timu maarufu Afrika na timu kubwa Afrika ikiwemo Simba Sport Club. Ya Luiz Miquissone anafurahi sana kurudi Tanzania ili kucheza Simba Sport Club, maana maneno yake aliwahi sema na amesema kwamba bora vipaji vyetu vikatumike kwenye klabu zetu tukazinua klabu zetu kuliko kucheza sehemu ambapo hauna furaha, bora kwenye furaha kule ambapo unapata pesa ndogo. Sasa naona bora kurudi Simba Sport Club hata kama mshahara utapungua, lakini abaki kuwa na furaha, maana viongozi na mashabiki wa Simba wengi sana wakiwa wanampenda Luiz Miquissone kwa mambo alikuwa anafanya. Ni Luiz Miquissone ambaye ameamua kuongea hivyo baada ya kuonekana kwamba yeye mambo yake hayajamwendea vizuri huko aliko, kwamba alikuwa hana furaha japo alikuwa anachukua mshahara mzuri kuliko ule aliyokuwa anachukua Simba, lakini anasema bora akazitumikie klabu zetu za Kiafrika, manake kule alikokuwa ni klabu za Uarabuni ambako ngozi yetu na wao iko tofauti, japo ni bara moja lakini ni utofauti kabisa. Yeye anasema bora tukazitumikie klabu zetu, maana ukiangalia Tanzania na Msumbiji ni nchi zinapakana, lakini vile vile yule jamaa ambaye anaitwa Luiz Miquissone ni Makonde. Kumbuka kwamba Makonde wapo Tanzania, kwamba ana uasili asili wa Kitanzania, lakini vile vile anauongelea Uafrika wa ngozi nyeusi, kwamba bora kwenda kuziendeleza timu zetu kuliko kuziendelea kuja huku kwa kuchukua hela kubwa afu tunadharauliwa na kuua vipaji vyetu. Ni Luiz Miquissone aliyeongea hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na Milo Fab.